Zitakuwa bayana siri.
Ndugu zangu watukufu wa Islamu, kama alivyoeleza katibu, jambo letu lipo katika mkoa wetu wa Dodoma, na kulielekea jambo hili mikoa mitano imeshirikiana katika kuunda maulidi ya kitaifa. Huko nyuma haijawahi kutokea. Umejitokeza mkoa wa Morogoro, mkoa wa Iringa, mkoa wa Manyara na mikoa mingine ya pembeni, na vikao vishafanyika na jambo lipo mwishoni kukamilika, kama alivyosema Sheikh Swalehina, tarehe 27 uwanja wa Jamhuri Stadium ndipo kutakofanyikia maulid, lakini yakitanguliwa na zafa. Katika vikao vyetu Sheikh wa mkoa pamoja na halmashauri wamependekeza waumini wataswalia hapa wataswalia hapa salati la asri na wengine wataswalia maeneo karibu na bungeni, lengo na makusudi kwa ajili ya kuweza kuwahi zafa. Lakini tarehe 28 kutakuwa na kongamano la maulid litakalofanyika uwanja wa Jakaya Kikwete, ni maarufu hapa, ambapo anatarajiwa mgeni rasmi kwa ajili ya kongamano hilo ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ndiyo atakayekuwa mgeni rasmi katika kongamano hilo. Hivyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, sisi kama timu tumetumwa kwa ajili ya kueleza jambo hili kwa wale ambao hawalifahamu walifahamu, lakini matangazo yako, na wale ambao walikuwa wanalijua tangu mwanzo wazidi kulifahamu jambo hilo bado lipo. Mawazo namna gani ya kufanikisha jambo la kheri, huyu ana malipo sawa sawa na yule aliyolijulisha jambo hilo, na yule yule ambaye atasaidia juu ya maasi, watu wakaweza kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kikajiunda kikundi fulani alafu wakakufuata ofisini, sisi tusaidie, tunataka tuweke sehemu ya kubeti kama kikundi fulani tu tunajisaidia maisha, ikawa watu wanabeti sehemu ile na watu wanaliwa riba na mengineyo, utakuwa ni sawa sawa na yule aliyotenda maasi kwa mujibu wa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad. Ukimtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukasaidia kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ahabba, mtu atakuwa pamoja, almar'u yawm alqiyama ma man ahabba, siku ya kiyama utakuwa pamoja na Mtume kwa sababu umempenda ukamtangaza. Hivyo kama kamati ya uhamasishaji, ndugu zangu Waislamu, wewe unayepata tangazo hili, mtangaze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwako. Katika kongamano hilo halina kiingilio, katika maulidi hayo hayana kiingilio, tujitokeze kwa wingi. Lakini kwa kuwa kuna watu watakaokuja hapa na ni wengi, maelfu ya watu wanahitaji huduma, wenyeji ni nyinyi Waislamu. Yapo ambayo tumejiandaa nayo, lakini yapo mengine mnalazimika Waislamu kwa namna zenu miyapokee. Kwa yule ambaye ataweza kununua maji, hasa mimi nitanunua katoni za maji, tuko tayari kupokea maji hayo. Tuna mweka hazina wetu hapa, mtunza hazina wa sasa hivi, lakini mweka hazina wetu wa moja kwa moja na anayeshughulika na pesa zote ni Maalim Bashiri. Watu wote wanafahamu Nunge, uaminifu wake na juhudi zake, mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA wilaya, hakuna asiyemjua kazi zake. Kwa hiyo kwa yule ambaye atakuwa na uwezo wa kuchangia maji au chochote, watapata nguvu ya kuitangaza haki na kuikataza batil, wallahi lazim una malipo. Ndugu zanguni, aliyokuwa tayari kwa ajili ya maji anaweza akasema tupo tayari, tutachukua namba zake, tutakusanya ahadi na tutazifikisha huko. Nani ambaye yupo tayari kwa hilo? Ikiwa hilo haliwezekani, basi tunaomba sadaka zenu kwa ajili ya kuliwezesha jambo hilo. Inshallah tupo tayari Waislamu, tupo tayari.